Yaani maneno tu kila siku mimi nishachoka.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje hapa? Uzae. Hauna faida, yani hapa ni kama umekuja kujaza choo. Unataka kusema kwamba wewe umeolewa ili ufanye nini?
Kwanza wewe umpata bahati kunioa mimi. Unielewa? Mimi mwanamke na mwani nikicheka navutia kwa kila mtu. Unasikia wewe?
Wewe una mwanya, una shimo kwenye meno, una mwanya gani?
Kwa hiyo umekaa hapo tu kuzaa, mimi siwezi kuzaa. Yaani muda wa kuzaa mimi sina. Umenielewa? Mimi hapa siwezi kuamka asubuhi nikatoa godoro nje nikaanike mikojo. Sina muda kuchukua beseni la nguo nifue mimavi ya watoto. Sina muda wa kuamka kupika uji. Umenielewa sijui? Muda wa kuzaa mimi sina. Mimi hujanioa kwa ajili ya kuzaa. Kuzaa nini bwana?
Never. Never, si ndio? Sasa sikia, mimi naondoka. Lakini nitakaporudi jioni hapa nataka nipate majibu. Unazaa au unazaliwa?
Yaani wewe uende, usiondoke, usepe. Yaani mimi nakwambia hivi, hapa hakuna cha mtoto wala litoto. Mimi sizai. Wewe kama unaweza kutafuta mwanaume huko uzaa, mwanamke wa kuzaa naye sio mimi. Mimi nimekuja kuzaa hapa. Yaani niache kujilemba lemba na kutia bleach nijizae zae mimi nahusu. Sina huo muda.
Yaani hapo ulipofikia mwanangu, sio mtu wa kujiuliza uliza katika maisha yako. Sasa utaishi hivyo mpaka lini? Afu unamng'ang'ania yule kwani wa nini? Ule unawapo watu wanaishi pamoja, eti mwanamke anajibu sitaki kuzaa. Wewe bwana unanyorodoka hivi unazidi kuzeeka ndugu yangu.
Tatizo mimi nampenda. Yaani yule mwanamke mimi nampenda, usimuone vile. Yaani ni mtamu ile kinoma. Yule ni mwanamke fulani ambaye ananifanya nishindwe kumsaliti kwa sababu ni kama katoto kadogo. Mimi kuna kipindi alinifungia ndani mwezi mzima ni kula kulala.
We
Tunakula kabla ya kula afu tukila tunalala.
bwana we.
Kwa hiyo mimi mwanangu swala la kumwacha yule manzi ndo mtihani. Lakini mimi nilikuwa nataka mtoto.
Sasa we mtoto utapataje na yeye kashakwambia hataki kuzaa? Wewe sikiza bwana, mimi nikupe ushauri mmoja ndugu yangu. Wewe mimi ndugu yangu. Sitaki kwenye maisha yako ufeli. Sitaki utange tange. Wewe watoto unawamwaga tu kila siku unawaua tu ndugu yangu. Alafu mtu hataki kuzaa.
Na kweli nimeua wengi. Maana achana na wasabuni, yaani wale ambao namaliza na sabuni. Kuna hao wa kwake, yaani yeye toka amekuja naamini ningekuwa hata na watoto buku. Yaani naamini nishaenda mara buku.
Sasa nisikilize. Mimi nakupa ushauri wa mwisho. Kwanza uwe na kifua, uwe na roho ngumu.
Mimi nakusikiliza mshikaji wangu, mwanangu baridi kinoma noma, yani ile noma sana.
Ndio, Ndio. Sikiliza ushauri wangu lakini. Sasa yule mwanamke mwache au mwanamke mwingine.
Unanipoteza. Mimi shida sio kuoa, yani laza kama ile nitapata.
Laza zipo na ukitaka kukutafutia mimi nakutafutia, lakini yule mwanamke mwanangu mwache au mwanamke mwingine.
Hamna wanawake wengi wa huu mtaa ni pwa pwa pwa. Yaani pwa pwa pwa, yani hamna maajabu. Mimi wa kwangu ile mnato, yani gusa unasi. Sasa shida nitapata kitu kama kile, yani vile vile, yani kama mwanangu nitapata vile vile, mimi naoa. Ila kwenye swala la kubahatisha, we mwanangu unanishauri vibaya.
Wewe mwanangu kama uniamini basi. Lakini kama ungesema bwana mimi nataka kweli kuchukua chombo kingine, mimi nikutafutia mwanamke hata bikra.
We hapo unanipanga. Yaani ukipata ukuta mimi nakupa. Yaani tafuta mtaani hapo, ukipata mwenye ukuta njoo uchukue wa kwangu.
Basi wewe ushauri basi tena usimfikishie shemeji nikaonekana mbanga, sio nataka kuja kula ugali hapo. Wewe jicho wewe.
Jana mimi
Ufala nini? Sasa utakaje na mwanamke hataki kuzaa? Sasa na watoto wanne na ana enjoy. Sijui nikampiga nani kirungu alisha.
Umerudi eh? Bora umekuja. Yaani hapa nilikuwa nakwenda kuchelewa, nataka nitoke. Nataka niende huko shughulini. Unali?
unajipodoa, si ndio? Unapaka papai mafuta. Anyway, msimamo wako uko wapi?
Jumba nimeshakwambia mimi siwezi Sio kwamba kizazi sina. Sitaki, sina muda wa kuzalizana usiku. Mwe kama paka. Sina huo muda. Wewe kama unaamua nenda kaoe, mimi nimekuruhusu. Nenda, nimekuruhusu ukaoe,
Kwa hiyo
Mimi nitakuwa nafanya mambo yangu tu ninayojua mwenyewe. Lakini mimi habari ya kuzaa hapa hamna.
unaniruhusu nikatafute pisi, si ndio?
Katafute. Kama una uwezo huo katafute.
Unajua mimi kuna pisi zinanigombania. Juzi wameona wanawake wawili kwa ajili yangu gengeni.
Wewe huyo?
Wanapigana kwa ajili yangu. Unajua nitakuletea chuma.
Wewe huyo? Akutake nani? Hamna hata mwanamke akukutaka wewe Juma. Labda nikwambie ukweli. Jidanganye.
Au umeniroga?
Yaani mimi ndio nimekustiri wewe. Yaani wewe unaweza kuwa na mimi? Umepata bahati kunioa. Eti kuzaa kuzaa kuzaa. Angalia mambo mengine. Kuzaa kwa nini?
Mimi nimepata bahati kukuoa.
Sasa
Wewe kwenu umekuwa hamli mchana eh? Sometime nikija pale kwenu nasikia vitoto vinalia njaa. Nimekustiri sasa hivi. Umeweza hata kununua huo uwanja. Ulikuwa unajua uwanja ni nini?
uwanja wenyewe 300.
Sasa sikia. Mimi nitatafuta peace. Na hiyo peace nitakayoitafuta nitaifanyia jinsi mwanamke anavyotakiwa kufanyia. Uendelea kupodoa ile parachichi lako ukijiona mzuri.
Yamekuchwea babu wewe, nendaga huko. Oa kuoa, sio kaoa. Ndio kusubiri uone kama utapata. Akutake nani wewe? Ah, mume wangu. Za saizi.
Na unajua mume wako. Ah, dawa ya meno.
Yaani mume wangu ni wewe au?
Ah, ni mimi. Vipi una mfuko kuendea gengeni, si unajua tena. Mgeni lazima nikamchukulie kilo ya nguruwe fulani na bia sita fulani za kushushia kabla ya show. Hiyo unamjali mwanamke anayekujali.
Hivyo mwanaume na kichao? Yaani mimi nikuchukulia mfuko pamoja na mwanaume mwanamke? Wewe una akili kweli mume wangu?
Na mimi nikapitia hata kilo ya karanga, siona mzigo wenyewe sio wa kitoto. Wewe endelea kuchora parachichi. Bye. Na usimsumbue.
Mimi sio fala, nitachimbika hapa.
Sikia, sikia. Utaongeza umeme manake sauti itakuwa juu ya redio. Alafu usichungulie sana.
Vipi anaumwa?
No. Jana sijalala. Mwendo wa show show. Umeme umeisha.
Kume. Du. Mtauana kwa hali hiyo. Zigo lote hilo. Kazi unayo mwaka huu.
Unaona raha hizo unazopata mwenzako.
Du.
Ukiona wewe upate.
Ndio mambo ya kuzaa mume wangu.
Wewe vipi chumbani kwangu? Wewe si una kwako?
Na mimi nataka kuzaa mume wangu.
Ah, unataka kuzaa? Very good. Lakini sasa mimi mbona sina cha kuzalia, manake huyu jana kanitoa mbegu zote. Hapa nilipo nipo mkao. Yaani nikifanya mguu hivi unalia kwa kwa.
Usifanye hivyo.
Kwa hiyo subiria mwaka mmoja nitafute zingine afu nitakuzalia. Oh, usisumbue, nishavua nguo.
Allah! Allah! Allah!